Tumechelewa kidogo, tulikuwa katika meeting ya Kiingereza na presenter kompyuta yake ikawa imestuck, ilivyokuwa imestuck, kwa hiyo tukawa tumepoteza muda kiasi fulani, lakini natumai kwanza mko vizuri. Namuona Mr. Mwiguta Dreamer yuko vizuri, namuona Godfrey pale, Robert huyu ni mtu mmoja hatari sana. Namuona mlezi wetu Eva akiwa kosi ameattend meeting zote. So kwa kweli mnaweza mkaona watu wanavyojitoa, wanavyopambana. Lakini namuona Mr. Tuntufye kamanda mwenyewe akiwa ameweka video yake akiwa na kalamu. Aisee, leo unajua utaandika mambo mengi. Justin, mzee wangu Alex Seneda, natumai ule moto wa jana mpaka leo umeupgrade level ya 5. Nimeona Sara Suleimani, kwa kweli Sara na Suleimani mmetisha sana kwa kweli, karibuni sana. Lakini namuona Lema Win pale na Ibrahim wote wakiwa pamoja pale, JK na James. Haya majina haya kwa kweli ni majina mazuri. Daudi Masumbuko Steven, kwa kweli nawapa hongera sana kwa kufika. Na siku ya leo mnajua kabisa kwamba tunaenda kuongelea Forsage. Na Forsage najua mmeshaisikia, tumeshaiongelea sana, lakini leo nitaiongelea kwa namna ya kipekee. Na nitashare presentation yangu hapa. Nitashare presentation yangu hapa ili tuweze tukaelewana. Ngoja niongeze makohosti. Ngoja niongeze makohosti ili waweze kuwa wengi. Yohana co-host, Robert co-host pia mtanisaidia kuwa mna control ili niweze kuconcentrate na kazi. Sasa Forsage, yani Forsage nataka kwanza tuangalie ni vitu viwili. Huyu mnyama huwa maana yake ni nini? Huyu mnyama ni cheetah. Cheetah ni mnyama mwenye spidi kuliko wanyama wote duniani. Na Forsage maana yake ni Fast and Furious. Kwa hiyo ukichanganya Fast and Furious ukachanganya na cheetah unapata balaa. Na ili balaa maana yake ni kwamba Forsage ni program ambayo inawasaidia watu wengi sana kutengeneza pesa, kupata cryptocurrency nyingi sana na kubadilisha maisha yao na kule kupata ile financial freedom ambayo tumekuwa tukiongelea. Lakini inafanya kwa spidi. Kwa nini inafanya kwa spidi? Kwa sababu ni application ya mapinduzi ya nne ya viwanda, ambapo mapinduzi ya kwanza ya viwanda niliwaambia fursa zilizokuwepo. Mapinduzi ya pili fursa kila kipindi kilikuwa kinaboreka, kinakuwa bora zaidi. Na ndio maana ukiangalia katika mapinduzi ya pili ya viwanda ndio yametengeneza hii miundombinu yote tunayoiona. Yani yametengeneza formula ya dunia ilivyo sasa hivi, magorofa yalivyokaa, matreni, mandege, manini, kila kitu. Sana sana tu tunafanya tu kuimprove pale tulipokuwa tunafanya katika walichokuwa wanafanya katika mapinduzi ya viwanda. Tunatengeneza ndege bora sana, tunatengeneza magari mazuri zaidi, tunatengeneza matreni mazuri zaidi, lakini kila kitu kilitengenezwa katika mapinduzi ya pili ya viwanda. Internet imeingia katika mapinduzi ya tatu ya viwanda, lakini sasa hivi imekuja internet version 2. Internet version ya kwanza ilikuwa ina applications sawa, zinafanya, zinawamiliki, lakini pia ulikuwa ukituma kitu unatuma, lakini unabakia na tatizo la double spending. Kwa hiyo kulikuwa kuna changamoto nyingi sana ambazo internet version 2 ambayo ndio mapinduzi ya nne ya viwanda yameweza kutengeneza. Sasa hicho kitu maana yake ndo utakuja kuona sasa mapinduzi ya nne ya viwanda yanatuletea mfumo ambao watu wanakuwa wamiliki wa biashara mbalimbali, watu wanashiriki katika maamuzi, wanashiriki katika mapato ya kazi wanaozipata, na kazi mtu anayefanya kazi anamiliki kazi yake, anamiliki jasho lake. Ngoja niiweke vizuri. Katika Forsage mtu anamiliki jasho lake. Katika mapinduzi ya tatu, ya pili na ya viwanda, jasho lako wewe ni mali ya tajiri.
Kwa sababu hela ukipata inapelekwa kwa tajiri, afu wewe unapata malipo madogo ukicompare na faida ambayo umezalisha. Sasa katika mapinduzi ya nne ya viwanda, jasho lako ni mali yako, unavuna ulichopanda, unapata kulingana na ile effort ambayo wewe umeweka. Sasa tunavyoenda kwenye Forsage. Forsage ni nini? Bidhaa iliyomo ndani ya Forsage, Forsage inavyofanya kazi X3 na X4. Sasa ukiangalia Forsage, Forsage ni application ambazo hazimilikiwi na watu. Kwa nini? Kwa sababu pia hakuna mamlaka ya kati inazozisimamia. Kwa nini? Kwa sababu zimetengenezwa ndani ya blockchain. Inawezekanaje? Inawezekana kwa sababu blockchain ni open source code ambayo inaruhusu application kutengenezwa juu yake. Haya yote nimewafundisha. Kwa hiyo hizi application zinazotengenezwa juu ya blockchain zinaitwa smart contract au decentralized application. Kwa hiyo Forsage ni moja ya applications ambazo zimetengenezwa ndani ya blockchain. Kwa hiyo ndio maana inaitwa Forsage smart contract au Forsage decentralized application. Sasa hii Forsage imetengenezwa ndani ya blockchain tatu tofauti: Forsage Ethereum, Forsage Tron na Forsage Binance. Sasa wewe unaweza ukatumia zote, unaweza ukatumia mbili, unaweza ukatumia moja. Wakati huu tunafanya Forsage Binance kwa sababu ina kila kitu ambacho tulikuwa tunawaza, tulichokuwa tunaota na kutamani. Sasa malipo yote yanayofanyika katika Forsage yanafanyika kati ya mtu na mtu, peer to peer. Kwa sababu gani? Kwa sababu internet version 2 ina miundombinu ya kuwezesha miamala kufanyika kati ya mtu na mtu. Kwa hiyo hela inatoka sehemu moja inaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo hakuhitajiki kampuni, hakuhitajiki ma manager, hakuhitajiki benki katika hii miamala. Hii miamala inatoka kwenye wallet moja, wallet ya mtu mwingine, na hakuna watu, kwa sababu kuna computer nodes zinazokuwa zinawezesha na kuverify ile miamala ili iweze ikafanyika. Na haya malipo yanafanywa kwa kutumia fedha za kidijitali. Kwa hiyo kwa sababu hizi smart contract ni software, hazitumii dola wala paundi, ila zinatumia cryptocurrency kama token na pia cryptocurrency kama fedha katika kununua platform na kuuza platform. Kwa hiyo malipo unayonunulia ni cryptocurrency na malipo unayopokea ukiuza ni cryptocurrency. Kwa hiyo kama kwa Forsage Binance tunatumia BUSD ambayo ni stable coin. Sasa sisi watumiaji wa Forsage ndio wenye mamlaka, ndio wafaidika wakubwa, kwa sababu tunapokea 100% ya malipo yote yanayofanyika kwenye hii program, na malipo haya yanapokelewa moja kwa moja kwenye wallet zao au kwenye wallet zetu. Kwa hiyo sasa ni kwamba hiki kitu ni zaidi ya biashara. Hata Bakhresa apokea 100%. Zikiuzwa ice cream za shilingi 10,000 pale, lazima atoe hela ya kumlipa yule aliyetengeneza, lazima atoe hela ya umeme, lazima atoe hela ya wafanyakazi, lazima atoe hela ya kodi hapo hapo, lazima atoe hela ya mafuta na bills nyingine, alafu anachobakia nacho sio 100%, ni Forsage tu, ni mapinduzi ya nne ya viwanda peke yake ndio yameleta mazingira ya kumiliki na kupokea malipo mazima mazima. Yanaleta mfumo wa kumiliki jasho lako, yaani jasho lako unalotoa, mateso unayoteseka katika kupambana, yanakulipa hivyo hivyo kadiri unavyokuwa unafanya kazi. Sasa katika maviwanda huko, kufanya kazi kwenye maviwanda, hata ukifanya kazi sana, malipo yako yako pale pale. Sasa tukienda katika Forsage sasa, leo nitaenda kwenye Forsage. Last time nilifundisha theory sana. Leo nitaenda kwenye practice. Nitaenda kwenye practice. Ukifungua website ya Forsage, hii sio Forsage. Hii ni website ambayo inatuunganisha na Forsage.
Forsage iko wapi? Forsage iko hapa, hii contract address yake ni hii hapa. Kwa hiyo tukiibonyeza hii contract address inatupeleka moja kwa moja kwenye Binance Scan na inatupeleka katika hii smart contract ambayo tayari imekuwa verified na tick tayari. So ukiibonyeza hii smart contract utaona vitu ambavyo nilivyokuwa nawafundisha vyote utaweza kuona. Utaona kwamba kodi yake imekuwa verified na ime match exactly, lakini ilikuwa submitted for verification tarehe 31 mwezi wa 5, na ukija ukaangalia hizi ndizo kodi ambazo zilitumika kutengeneza ile Forsage. Hizi hapa. Watu wengi hawawezi kusoma hizi kodi. Kusingekuwa na website, yes, tungeweza ku upgrade kusajili kwa kutumia manually na hii kodi ingepokea, lakini tusingeelewa kuzisoma hizo kodi. Ndio maana tukatengenezewa website ambayo inatafsiri kile kilichopo ndani ya Forsage katika lugha ambayo sisi tunaweza tukaieleza na tunaweza tukaingiliana na hiyo Forsage kwa kutumia hicho kiungo cha website. Kwa hiyo website sio Forsage. Sasa ukija katika Forsage ukiangalia miamala yake yote iliyofanyika ni kwamba utaona dakika moja ile, unaona kwamba ile miamala yote inapitia hapa. Utaweza kuona hapa kuna dola 82 ziliingia, umeona in, lakini mbili zimetoka, mbili zimeingia kwenye hii wallet OX5. OX5 ni wallet ya smart contract ya Forsage Binance. Kwa hela ilivyoingia hii ikaituma ile 80 kwa hii account na hii 80 nyingine kwa hii account. Hapa ukija kuna matransaction mengi yamefanyika. Muda uliopita, ni dakika chache zilizopita, kulikuwa kuna 640, 640 nyingi. Kuna watu wengi sana wali upgrade level ya 8 leo. Sasa kwa hiyo utaona kabisa kwamba kuna hela imeingia na kuna hela imetoka. Ukiangalia 80 imeingia, 80 imetoka. 40 iliingia, 40 ilitoka. Iliingia dola 10 ya level 1, dola 5 ikaenda kwenye X3, dola 5 ikaenda kwenye X4. Hapa ilivyoingia umeona hapa, kwa hiyo hapa imeingia dola 10 yale yale. Kwa hiyo kinaingia kinatoka, kinaingia kinatoka. Sasa hii miamala inakupelekea kwamba hii blockchain inatoa hela sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yenyewe imetunza kiasi gani? Maana yake yani huku haijatunza hela yoyote. Maana yake sisi tunatumia blockchain bila kuilipa, hatuilipi chochote. Yenyewe inafanya kazi tu bure. Inafanya kazi bure. Inatoa hela hapa inapeleka hapa, inatoa hela hapa inapeleka hapa, inatoa hapa inapeleka hapa. Kwa hiyo hatuilipi, hatulipii hiyo mitambo, tunaitumia bure. Na ndizo fursa za mapinduzi ya 4 ya viwanda. Kwa hiyo mmeona kabisa balance ni sifuri. Sasa ukirudi sasa kwenye website hapa, ukirudi kwenye hii website ni tofauti na Forsage. Ukilogin itakupeleka kwenye Forsage, Binance, Ethereum na Tron, kwa sababu nimewaambia kwamba ina uwezo, imewekwa katika sehemu tatu, na kwa unaweza ukalogin ukaenda. Lakini ukitoka hapo, naomba maadimini mtanisaidia kuadmit watu, saidieni kuadmit watu. Ukishuka utaiona picha ya dunia. Picha ya dunia maana yake ni kwamba Forsage inawakusanya watu wote duniani, haijalishi jinsia, haijalishi umri, rangi, taifa, watu wote wanaunganishwa na decentralized networking, ile smart contract inawaunganisha. Kwa ikiwaunganisha watu inatengeneza platform. Sa hospitali ikiwaunganisha watu, hela zinatengenezwa, wagonjwa watanunua dawa, watalipia maabara, watalipia vipimo, watalipia matibabu, madaktari watapata, watafanya kazi. Benki inakusanya watu, kuna watu wanaleta hela, kuna watu wanakopa, kuna watu wanarudisha mikopo. Kwa hiyo kuna activities nyingi zinaenda, kwa hela inatokea. Kwa hiyo hii Forsage inavyowaunganisha watu inatengeneza, inafungua Possibilities ambazo hazina ukomo za new economic financial system. Financial system, mfumo wa kifinance wa kifedha wa mapinduzi ya nne ya viwanda, sio mfumo wa kifedha wa mapinduzi ya zamani ya viwanda, hapana. Sasa Forsage pia ina community kubwa kuanzia international community mpaka community yetu ya Achievers ambayo inatumia Forsage, lakini kila community ina malengo yake. Sisi community yetu ina malengo yetu ya kufikisha level ya 12 na kupata dola 139,475. Wengine pia wana malengo katika community kubwa. Ukienda wanataka watengeneze cryptocurrency yao kwa sababu wameona tayari wana community kubwa. Kwa hiyo wakitengeneza cryptocurrency yao, wanataka watengeneze mji ambao ni smart city, wanataka wafungue TV yao. Lakini hii Forsage ina Forsage Academy ambapo inafundisha mambo yote ambayo tunaongea, lakini kuna support team. Sasa ukishuka chini utakuja kuona maswali mengi ambayo unajiuliza kwamba kwa nini kufanya Forsage ni bora zaidi ya kutrade. Inakupa majibu yake. Je, Forsage ni salama? Inakupa majibu yake. Je, unajirejistaje Forsage? Kwa hiyo kila kitu kiko hapa. Lakini hapo kuna Telegram channel, kuna Telegram chat, kuna Twitter, kuna Facebook, kuna Instagram, kuna YouTube. Mnaweza mkaenda mkajiunga huko mkaweza mkaona. Ila unaweza ukajisajili ili kuweza kupata magazeti ya wiki, habari za wiki ambazo zinatokea katika Forsage unaweza ukazipata. Kwa hiyo sasa, je, watu ambao wamefanya Forsage, matokeo yake ni kwamba katika wiki 79 za Forsage zimeweza kupatikana dola milioni mbili, I mean dola bilioni mbili, milioni mia tatu sabini na mbili, laki nane elfu arobaini na nne mia saba na kumi. Sasa hapa kila mtu amepokea cha kwake alichoweza kupokea, amefanya kila alichoweza kufanya na amepata matokeo aliyoweza kupata kuyafanya. Lakini katika hii amount, je, wewe umepokea kiasi gani? Na ukija hapa utaona watu ambao wamejiunga na Forsage ni watu 1,626,105. Kwa hiyo kuna watu zaidi ya 940 ambao wameingia siku ya leo katika Forsage. Kwa hiyo kuna matokeo ya Ethereum, kuna matokeo ya Tron, kuna matokeo ya Forsage Binance ambapo imepatikana dola 14,157,229. Sasa ukija hapa utakuja kuona kuna matokeo ya watu binafsi ambayo wameyapata. Kuna huyu mtu hapa, ngoja niwaonyesheni. Kuna huyu mtu hapa amesajili watu 9, amepokea dola 1,600,000. Kuna huyu hapa mtu kasajili watu 5, kapokea dola 1,140,000. Kuna huyu hapa amesajili watu 72, kapata 2,178,000. Kuna huyu hapa amesajili watu 5, kapata dola 1,200,000. Kwa hiyo kuwa mamilionea inawezekana. Ni lazima ujiorganize vizuri na timu yako ili muweze mkafanya vizuri. Huyu kasajili watu 4, katengeneza 1 million point one. Huyu hapa kasajili watu 8, katengeneza 1.2 million. Huyu hapa kasajili watu 2, kapata 1.5 million. Then huyu hapa kasajili watu 13, kapata dola 102,000. Lakini ukija huyu jamaa huyu, hii hela 1,500,000. Huyu mtu akiwa amesajili watu 2 mwezi wa 9 mwaka jana, haijafika mwaka haujaisha, mwezi hujaisha, mwezi ujao wa 9 ndio atakapokuwa amefikisha mwaka mzima. Kwa hiyo unaweza ukafanya Forsage, ukafanya, ukafanya, ukafanya mpaka ukamilishe malengo. Sasa kwa hiyo mmeweza mkaona matokeo ya hawa ya watu binafsi. Haya matokeo yanakuonyesha kwamba kama hao wameweza, sisi kwa nini tushindwe? Sasa maana yake ni kwamba sasa hatuwezi tukashindwa. Kwa mimi hapa nitaenda kufundisha leo. Katika kufundisha nitatumia akaunti yangu. Akaunti yangu hii hapa, akaunti yangu. Mtaweza kujifunzia hapa.
Ukifungua hii Forsage, kila mtu ana affiliate link. Hii link ndio ambayo ndio ufunguo wako wa duka, ndio unaoleta wateja, ndio ufunguo wako. Utaweka hiyo link, utatuma kwenye ma YouTube, utatuma kwenye ma message mbalimbali. Ukipata ujumbe, link ya kujiunga ni hii hapa. Maana yake ni kwamba hii link unapaswa kuiheshimu na unapaswa kuitumia sana. Unapaswa kuisambaza kwa watu wengi ili waweze kujiunga. Kwa hiyo ukikopi hii link ukaenda ukaipaste pale na kupeleka kwa sehemu ya kuregister. Kwa hiyo unapoenda kuregister, maana yake ni kwamba yule mtu anapokuwa na register anakuwa ananunua smart contract kutoka kwako. Sasa na mimi nilipewa link hivyo hivyo nikajisajili. Katika kujisajili, maana yake ni kwamba nikawa niko nanunua sloti. Kwa hiyo ni kwamba sisi Forsage ni platform ambayo hauipati bure, ni kama duka ambalo inabidi upangishe, uweke bidhaa. Sasa hii smart contract ya Forsage ambayo nimekutoka kukuonyesha kodi yake, ambayo ilitengenezwa na Lado, ambayo imewekwa ndani ya blockchain tatu tofauti, Ethereum, Tron na Binance. Hii smart contract imegawanyika katika vipande vinne. Kipande cha kwanza ni Forsage X3, kipande cha pili ni Forsage X4, I mean, program ya tatu ni Forsage XXX na program ya nne ni Forsage X Gold. Sasa hii Forsage X3 ni program ambayo inatuwezesha kutengeneza hela, na hii Forsage X4 ni program ambayo inaweza kutuwezesha kutengeneza hela. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunafanya Forsage X3 na Forsage X4, ila tukija Dubai tutafanya Forsage XXX na kufanya Project Become Millionaire. X3 and X4 tunafanya Project 100 Days of Transformation, lakini Forsage XXX tutafanya Project Become Millionaire kwa kutumia hii Forsage XXX. Sasa kitu ambacho utaweza kukiona huku ndani, utaona kabisa kwamba hizi Forsage zina vipande 12. Hii ungeweza ukainunua hii program yote, lakini watu wengi hawawezi kuafford kwa sababu gharama yake inaenda mpaka dola 19,000. Ndio gharama ya kununua slot zote. Sasa watu wengi hawawezi. Kwa hiyo ndio maana Forsage wakaikata katika vipande vidogo vidogo. Umeona? Vipande vidogo vidogo ili watu waweze kuafford. Ndio maana unaona kabisa kwamba kuna kipande cha kwanza kina dola 5, cha pili kinauzwa dola 10, cha tatu dola 20, cha nne dola 40, cha tano dola 80, hivyo mpaka cha 12 dola 9,900. Kwa hiyo mtu yoyote anaweza kaanza level yoyote ambayo anaona inamfaa, lakini sisi tumekubaliana tuanze na level ya 4. Sasa level ya 4 maana yake ni kwamba huyu mtu atakuwa amenunua sloti 4 Forsage X3 na sloti 4 Forsage X4. Maana yake na yeye akisajili watu kwa design hii, basi ni kwamba na yeye atakuwa amepokea malipo. Sasa kwa hiyo unapokuwa unaanza, kwa ukipokea unaweza uka upgrade, uka activate. Kwa mimi umeona nimepokea lipo moja la level ya 8 hapa. Nikipokea level ya pili nita activate. Katika ku activate maana yake nikiactivate hapa inakuja inaonyesha kwamba nina partner mmoja kwenye cycle, umeona, ya X3, alafu potential for cycle 1, yani nikisha cycle, nikipiga cycle nitakuwa nimepokea dola 3,750. Cycle moja inakupa 300%, yani cycle moja inakupa 300%, na ile namba ya cycles haina limitation. Sasa kwa hiyo ni kwamba Kwa hiyo unavyokuwa umejisajili, unakuwa umechukua linki, umepewa linki na upline wako, unajisajili. Maana yake ni lazima uwe na wallet. Ndio maana ukiangalia katika hii akaunti yangu, kuna akaunti yangu, kuna account ID ya upline, lakini kuna wallet yangu. Ngoja nirudishe. Kuna wallet yangu hii. Sasa hii wallet yangu hii nikishaipata, maana yake ni lazima niwe nimeijaza hela. Ndio maana jana niliwapa kazi ya kuwa na wallet kwa watu wapya wote. Kwa hiyo ina maana yake unaiwekea hela. Ukiwekea hela ndipo unapoenda kununua smart contract. Lakini smart contract ununua katika levels, license, yani unapata license ya kuitumia Forsage. Usiponunua maana yake huwezi ukaitumia Forsage. Huwezi ukafaidika, huwezi ukapata hela. Kwa hiyo lazima uwe na wallet yako imeunganishwa kule, na ile wallet yako iunganishwe kule ni lazima malipo fulani utoe ili sasa uweze ukapokea. Sasa mimi nilivyoanza level ya kwanza, hii slot nilinunua $5, lakini mimi imenipa $70 katika Forsage X3. Kwa nini imenipa $70 na sio pungufu au zaidi? Maana yake ni kwamba malipo mawili ya $5 nimepokea, la tatu nimerecycle. Malipo mawili nimepokea, la tatu nimerecycle. Malipo mawili nimepokea, la tatu nimerecycle. Malipo mawili nimeyapokea, la tatu nikarecycle. Hivyo hivyo yameenda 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 mpaka yakafika malipo 10 mara 14. 14 mara 5 ni $70. Maana yake ni kwamba katika hii slot nina faida ya $5. Sasa nikienda katika X4 sasa, nikienda katika X4 utakuja kuona kwamba nilinunua hiyo slot, nilitoa $10, $5 ikafungua X3, $5 ikafungua X4, imenipa mimi $75. Maana yake nilitumia $5 kufungua hii slot. Kwa hiyo maana yake hapa nimepata $70 ambazo ni faida. Na ukiangalia namba yake yote iko hapa. Umeona katika X4, katika X4 kama mnakumbuka kuna vyumba 6 katika X4. Katika hivi vyumba 6, vyumba vya kwanza hivi ni vya upline wako. Vyumba vitatu hivi hapa ambavyo nilivyokuwa na vichora, malipo yake yatakuja kwako. Chumba hiki cha 4 kina recycle, kinafungua zile slot zipokee malipo tena. Kwa kama ukiangalia hii slot yangu hapa, ukiangalia hii slot yangu hapa, hapa iko empty, maana yake imefungua. Nikirudisha hapa nyuma hapa, nataka nirudishe hapa nyuma. Umeona nimerudisha cycle iliyotangulia, utaona imejaa. Ili lipo la huyu lilienda hapa, la huyu lilienda hapa, haya matatu yote yalikuja kwangu ili li recycle. Ndio maana utaona pale katika hesabu utaona kabisa kwamba mzunguko mmoja ni malipo 6. Umeona 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sasa lakini kama mzunguko ni 6, ili lipo sijapokea na ili sijapokea, then nikapokea haya matatu, alafu ikaja recycle. Maana yake 1, 2, 3, 4, 5, 6. Maana yake ni kwamba mzunguko mmoja una malipo 6. Baada ya hapo yanajifunga. Kwa hiyo tofauti kati ya Forsage X3 na Forsage X4 ni kwamba Forsage X3 ni individual effort, yani unafanya kazi wewe mwenyewe, unatoa jitihada zako wewe mwenyewe, na Usiposajili upati, lakini ukisajili utapata, kwa sababu kuna top overflow. And then so top overflow recycle, malipo ya tatu yanakuwa yanapanda juu, kama mtakuwa mnakumbuka nikiwaonyesha hapa katika main, utaona katika Forsage X3 lipo la tatu linakuwa linapanda juu kwa sababu linaifungua ile slot upya. Kwa mfano hapo ukiangalia mimi hapa ziko empty, manake umeona kwamba hapo utakuja kuona kila baada ya malipo mawili unapokea lipo la tatu linaenda juu, malipo mawili unapokea la tatu linaenda juu, malipo mawili unapokea then la tatu linaenda juu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wewe utapokea hela za hao uliowasajili, lakini utakuwa unapokea recycle za watu ambao wamenani. Kwa mfano angalieni huyu mtu hapa. Huyu mtu ID namba yanaonyesheni. ID, tuseme ID namba 37 hii. Ilinilipa mara ya kwanza, ikaja ikanilipa mara ya pili, naitafuta hapa, ikanilipa tena mara ya tatu. Ya, ilinilipa mara tatu. Lakini ukiangalia mimi upline wangu nimempa malipo mangapi? Nimempa malipo 7 upline wangu. Nimetoa recycle 7 kwake. Sasa nikimpa recycle 7 za level ya 8 atakuwa anachekelea. Sasa hicho ndicho kitu ambacho mimi nimekipata katika level ya kwanza. Sasa ukija katika level ya pili, nili upgrade nikatoa $10 nikanunua hizi slot. Nilivyonunua hii slot mimi nikaiuza kweli kweli kwa watu 9, ambapo sasa mimi nikapata $120. Kwa umeona mapato ya level ya kwanza, ya mapato ya level ya pili yamekuwa mengi. Ingawaje malipo niliyopokea hapa ni 12 katika X4, I mean katika level ya kwanza nimepokea malipo 14. Kwa hiyo maana yake mapato yameongezeka, umeona, na gharama za kununua ile slot inaongezeka. Lipo la tatu ni $20, nimepata $220. Sasa nikitoa ile $20 nitakuwa nimebakiza faida ya $200. Level ya 4 nimepata $280, lakini nilitoa dola 40. Kwa hiyo hapa inabidi nimebakiwa na $240. Ukija level ya 5 nilitoa $80 kuinunua ile level ya 5. Sasa katika hii nimekusanya mapato mpaka nikapata $560. Bado malipo ambayo nimeyapokea hapo japokuwa ni machache, sio mengi kama level 1, lakini nimeweza kufanya vizuri katika hii slot zaidi ya slot zile nyingine. Ndio maana tunawaambia mu-upgrade, kwa sababu unapokuwa umesogea malipo utakayokuwa unapokea ni malipo makubwa, utapata tena malipo haya madogo madogo. Level ya 6 mimi nimepata $800. Nilitoa $160 nikafungua level ya 7. Nilivyofungua level ya 6 nikabakiza na faida ya $660. Katika $800 nitoa $160, nikabakiza dola, nikatoa $160 nikabakiza $640 kama change. Baadaye nilivyo upgrade level ya 7, umeona nimejaza hapo. Maana yake nilipokea malipo machache, 1 2 3.
4, 5, 6. Kwa hiyo nilipata malipo 6 ya level ya 7 ya dola 320. Kwa hiyo nilivyotoa dola 320, mimi watu wangu wakaja wakanipa mimi dola 1920. Nikaenda nika upgrade sasa level ya 8. Nilivyo upgrade level ya 8, nimepokea malipo mawili so far, lakini ili limetega, ili hapa litapokea tena na ili litapokea tena kwa upline wangu, lita recycle. Kwa hiyo sasa unaweza ukaona kabisa kwamba baada ya hapa mimi nita recycle, lakini umeona malipo mawili tu nimeshapokea dola 1280, lakini kule lipo malipo 14 nina dola 70, yani dola 75, yani hata aka ka 80 tu aka kanyongeza ako kanako chafua hesabu aka, si ilikuwa inabidi iwe 1200, aka ka 80 aka kanaizidi malipo ya level ya kwanza. So wewe mwenyewe utachagua ufanye biashara katika mzunguko wa chini au ufanye biashara katika mzunguko wa juu. Maanake mzunguko wa juu unakuwa unakulipa. Sasa ukijumlisha hizi hela zote ambazo nimezipata katika kila slot, hii X3 imenipa dola 3950, X4 imenipa dola 5255. Jumla nimepokea dola 900, 9905. Hii hela ndo ambayo mimi nimepokea katika wallet yangu katika miezi miwili na nusu. Lakini hiki kitu sikushauri mimi, imenisumbua lakini nimepambana nayo, ila nataka wewe ufocus na akaunti moja. Akaunti itakusumbua. Hii hapa mimi inanisumbua sana. Kwanza kuzi upgrade hizi account. Sawa, ingaje zinalipa, lakini moja ikiwa haijapata basi nyingine imemwacha mwenzake, au kama ya chini imepata fee haijafanya, maana yake hii hapa inakutesa. Lakini ukiwa na akaunti moja, akaunti yangu ya pili hii hapa imetengeneza dola 6515, 15, dola 6915, 6915. Sasa ukiangalia sasa hizi dola 6915 katika miezi miwili, maana yake, ngoja nikuonyeshe, maana yake inakupa sababu ya kufanya. Mimi ningetoa, yani ningetoa wapi hiyo hela? Ningetoa wapi hiyo hela katika kazi yangu? Dola 9255 kujumlisha 6915, dola 16,170 mara kwa rate sisi madila tunavyouza, mimi siuzi cryptocurrency kirahisi rahisi, milioni 40, milioni 40 nishavuta. Sasa kama nimevuta, maana yake na wewe unaweza ukavuta. Ndio maana nina moto, ndio maana ninakesha na nyie, ndio maana ninakuwa nimechoka, lakini inabidi nipambane, niendelee, ili nilichokipata na wewe ukipate, na utaweza kukipata, kwa sababu sisi hatuachani. Kwenye Ethereum tulipata, wengine wamepata 100,000, wengine 200,000, wengine 300,000, wengine mpaka 600,000, 700,000 katika timu yetu. Kuna watu wamepata mpaka dola 700,000. Sasa hapa si umeiona hii 40 hapa, subiria wiki ijayo, unaweza ukashangaa imefika milioni 60. Utashangaa kidogo kidogo imefika milioni 100. Na kuwa na hesabu 100, 100 hiyo hapo. Sasa 100 mtu ataacha kukusikiliza. Yaani ukiwa umefunga 100 au umefunga 40 hivi. 40 kila kitu kiko wazi, umefunga, watu wataacha kukusikiliza. Mwambie nionyeshe. Nionyeshe, nionyeshe wewe ulichofanya. Na sasa hivi niliwaambia jana, nilishazichezea sana kwenye Ethereum. Sasa hivi niko very strategic, nafanya vitu vya maana ili sasa nisije nikawa na huzuni kwamba hapana. Nataka ikifika ile nini ile bull run, nimewafundisha kwenye hesabu kwenye zile cycle zile after halving, niwe na makripto karibia ya shilingi dola 100,000 yapo.
ya kunifanya mimi kuwa milionea katika bull run. Lakini hii hela lazima ikumotivate, na mtaenda mtaipata na mtaipata zaidi. Sasa ukitaka kujua kwamba sio mimi peke yangu, sio mimi peke yangu nimepata, angalia partners, angalia partners wangu. Huyu kapata dola 3410, huyu kapata dola 915, huyu kapata dola 865, huyu kapata dola 115, huyu kapata dola 1625, huyu kapata dola 2610, huyu kapata dola 620, huyu kapata dola 4100, huyu kapata dola elfu tatu na mia, I mean dola 375. Sasa maana yake ni kwamba hawa wanaenda kwa sababu natumia mfumo wa Freedom 12 ndio naotumia mimi. Huyu yuko level ya 7, level ya 8. Huyu yuko level ya 4, level ya 7. X3 level 7, X4 level 7. Huyu peke yake ndio yuko mzito mzito, lakini tunapambana. Level ya 4, level ya 5. Huyu yuko level ya 7, level ya 7. Huyu yuko level ya 8, level ya 8. Huyu level ya 6, level ya 7. Huyu yuko level ya 7, level ya 8. Huyu yuko level ya 5, level ya 6. Maana yake ni kwamba nawavuta hata na hawa nawapigia kelele waje. Ndio maana huyu kaja kanilipa mimi level ya 8. Huyu hapa kaja kanilipa mimi level ya 8, na huyu kaja kanilipa level ya 8. Kwa katika X3 nimevuta, X4 nimevuta. Kwa hiyo nishavuta malipo matatu. Na nitaenda kuvuta mengine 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 kama hata 6 au 7 au 8 katika hii level ya 8 ambapo malipo yake ni dola 640. Sasa dola 640 sio hela ndogo. Sasa kwa hiyo huu mfumo ukiwa unaufuata vizuri, watu wako watakuwa wanaenda, wanaenda tu. Ndio maana unaona tunapambana kuweka kila mbinu ili kazi ziweze zikafanyika kwa makundi. Kings family wafanye kazi huko, the champions wafanye kazi kwa makundi wapate matokeo yao. Sasa hiki kitu kinaonyesha spidi ni kubwa, kinaonyesha kazi ni kubwa, na haya matokeo ni makubwa. Sasa swali langu ninauliza, leo ningekuwa nafanya kazi gani nikapata malipo mazima mazima haya? Haya, toa hata milioni 10, sema milioni 10 nimezitumia hata sio milioni 10, sidhani kama milioni, toa milioni kama 5 hivi za kuupgrade, milioni kama 5 za kuupgrade, milioni 35, hiyo faida hii ningetoa wapi? Miezi miwili utoe wapi? Kama waziri, hii ngoma kama waziri hii, ingawaje cha moto na kiona, cha moto na kiona, cha moto na kiona, lakini mateso na yakubali ili nije nipumzike. Nilisema nitalala siku tukimaliza, ndo nitaenda kulala hotelini. Sasa hivi hapa nimechoka kweli kweli, leo kichwa kilikuwa kinauma. Yaani nikapambana nikachangamkia huko huko. Sasa hivi nishachangamka. Yaani nimeanza webinar ile ya kwanza nilikuwa so down, lakini nishachangamka. Nikiwaza hapa lazima nitie moto. Hii hela na nyie mtapata. Hii hela watu wanapata katika timu yetu. Watu wanapata, wanapata, watu wanapata na wanapata na watapata. Na ndio maana tunapoenda, mimi nimetoa malengo kwamba mimi sitaki dola 139,000, nataka dola 300,000, ndo nataka dola 300,000. Lakini kuna wengine wameweka dola 139,000. Kuna mtu ameweka dola 90,000 inamtosha, mwingine dola 50,000, yeye apige zake tu kama milioni 120 hapo, basi milioni 120 itamtosha. Lakini ukienda ukaangalia, umeona, angalia hii account ina watu wawili tu, ina dola 5,335. Hii ni hela ngapi? Zaidi ya milioni 12 ya Kitanzania, ikiwa ina watu wawili tu bila stress. Angalia, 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 angalia hapa vitu vinavyoenda.
Hii ndio akaunti ambayo imewabeba. Hii ndio akaunti ambayo iko upline wenu, iko level ya 8, level ya 7 hapa. Ina maana mziki wote uko huko chini. Sasa hii inakupa picha gani? Hii inakupa picha kwamba kuna uhai, kuna uhai mkubwa sana upo katika Forsage. Kwa hiyo inabidi motivation iongezeke, nguvu iongezeke, mje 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 twende, mje twende. Angalia X3 imepiga dola 1,000, X4 imepiga dola 1,200. Wakina Moleka wako hapo wametulia, kazi inaenda inapigwa kweli kweli, watu 36 kwenye structure, watu 36 kwenye structure, watu wamepiga hela, watu wamepiga hela. Huyu sijui sio Moleka huyu. Huyu jamaa na balaa kweli kweli. Huyu hapa, huyu hapa nishamuona, huyu hapa. Siku ngapi hii akaunti jamani? Tarehe 14 mwezi wa 8 imesajiliwa. I say hii kitu inahitaji testimony. Jamaa, huyu jamaa kuna dola 202 hajaitafuna, hajaitafuna. Si mnaona hii hapa? Kuna dola 202 hajaitafuna, anasubiria akusanye aende level ya 8. Si huyu jamaa hapa? Angekuwa ni mtu mwingine angeshatafuna. Ukitafuna utaishia hapo hapo. Yaani ukiloga ukatafuna hiyo hela, ndio biashara imeishia hapo hapo, na utawakwamisha na wengine wa nyuma yako, na labda usijui ukakope wapi, labda sijui ukakope wapi. Hii hapa kesho kutwa tu hapa atafika level ya 8 ta. Maanake upline anaenda level ya 9 na yeye anawafuata. Hii ndio Forsage, hii ndio Forsage, hii ndio Forsage. Akipokea yote malipo yote ya level ya 7 yote akayapokea, akapokea, akapokea, akavutika vutika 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 pale, akaenda. Hela ya kula ipo inapatikana ya kutosha, hela ya kula inapatikana ya kutosha, hela ya kula ya kutosha inapatikana, na hela ya biashara inapatikana pia. Hiyo ndio Forsage ambayo nilikuwa nataka muipate. Kufanya kazi kwa malengo, malengo ya kujitesa ya siku 100. Usitafute, usiishi maisha sasa hivi maisha ya luxury mpaka pale ambapo tutaweza kufika level ya 12. Angalia partners in the structure. Partners in the structure wako 26. This is, oh my God. Angalia watu wa Moleka 7 6 7 7 6 5. Hizi ngoma zote zikisoma 8 8 8 8 8 8. Hey, balaa hilo. Balaa hilo. Hilo balaa lake sio la mtu. Ikipigwa 9 tukaingia kwenye executive 12 12 12 12 12 12. Huyu jamaa inabidi aje Dubai mapema mno. Huyu ana watu wawili, huyu ana watu wawili, huyu ana watu watatu. Ni kukomaa. Huyu hapa ID namba 12 mwenye watu watatu wake hakomae nao, na wenyewe wapande wampe, na yeye apige dola 2,000. Hii dola 2,000 kwenye Tron hamkuwahi kuiwaza, hamkuwahi kuiwaza hata kidogo. Sasa hii spidi mtatoka kwenye dola 2,000, mtaenda dola 3,000, mtatoka dola 3,000, dola 5,000, dola 10,000, mtaenda dola 15,000, dola 16,000, dola 20,000. Tutaenda kadiri siku zinavyoenda, zitaenda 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 zitaenda, level ya 8, ya 9, 10, 11, 12, dola 139,475. Kwa hiyo inawezekana hata ukipata nusu yake dola 100,000, na hiyo ni zaidi ya milioni 300, milioni 300. Hata ukipata nusu yake, hata ukipata nusu yake milioni 150. Hata ukipata robo yake, robo yake, robo yake milioni 150, 300, 150 ni 75, Sasa karobo mimi sikaribia na kafikia aka karobo aka. Jamani, si aka hapa. Kwani uongo? Si hiki hapa. Si kirobo hiki karibia na kifikia hapa. Wiki mbili, wiki tatu itakuwa inasoma 70, itaenda itasoma 100. Ikishasoma 100 najua zimebakia nusu, imebakia 100 na 100 kumaliza. Tunaenda, yani tunaenda. Huku tumechelewa mwanzoni kwa sababu tulikuwa kwenye mizunguko midogo. Mwanzoni mmeona mizunguko midogo inakwamisha, lakini sasa hivi tunapoenda, tunapohamia kwenye mizunguko mikubwa, mizunguko mikubwa ukipigwa dola 2500, 2500, 2000, malipo manne ni dola 10,000. Tukiingia kwenye level ya 5, ukipigwa malipo dola 5,000, dola katika level ya 11, dola 5,000, 5,000, 5,000, malipo manne ni dola 20,000 x3. Ukapigwa malipo manne x4, dola 20,000, dola 40,000 hiyo. Ujaja level ya 10, level ya 12, malipo manne tu dola 40,000 x3. Ukipigwa malipo manne x4, dola 40,000, dola 80,000. Ukijumlisha na dola 40,000 ya huku ni 120. Ukijumlisha na malipo uliopigwa katika hizo level za chini, ndio hiyo, ndio hiyo. Yaani sijui kama hamuoni, kama hamuoni, sijui kama hamuoni, kama hamna ule mzuka, hamuoni. He. Hii ndio fursa. Hii ndio fursa. Hela zipo, zifanyie kazi. Tupambane, tufanye. Kesho ni graduation. Kesho ni graduation. Kwenye graduation tunaunganisha. Mkitaka tufanye sherehe, tutafanya sherehe baadaye ya saa 4, lakini kwenye graduation maana yake ni lazima mtafute msemaji. Mtafute msemaji sasa hivi. Msimuongelee mtu yoyote wala msitoe ushauri wowote. Sasa hivi waonyesheni watu mlichofanya. Simple and clear. Mmemaliza mchezo. Yaani useme sasa jamani tupambane. No, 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 no. Waonyesheni. Tarehe 14 tumeingia katika business. Leo kwenye graduation hii ngoma inasoma hapa milioni ngapi? Chini yangu, kwa sababu structure hiyo hela ni ndogo, ni ndogo kwa sababu ni mzunguko mdogo. Huyu Moleka akapokea malipo ya mzunguko mdogo, subiri hao watu wake wasogee, wampe malipo ya level ya 7, ya level ya 8, wampe na hawa watu wenzake na wenyewe wasogee, watoke. Darasa linalokuja sasa hivi lisogee, liwape hivyo hivyo, lisogeze. Yani darasa, yani sasa hivi tu focus kwenye kuleta darasa jipya. Darasa jipya lije lijifunze, litie mzigo, mzigo uwe upgraded. Ukiwa upgraded maana yake unakuwa channeled juu, linakuja darasa jingine. Kwa hiyo tuhakikishe wanakuja watu wengi, wakija watu wengi kwenye madarasa wakajiunga, hela nyingi inakuwa channeled, ma recycle yanakuwa mengi, ma top overflow, ma bottom overflow, mizunguko inakuwa mingi na ya haraka haraka. Kwa hiyo kuna watu watakuwa wanapigwa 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 vihela hela, hawajakaa vizuri, unashangaa amepigwa top overflow, amekaa vizuri, ime recycle, sijui imetoka kwa nani, ngoma imeenda imeenda imeenda. Juzi kuna dogo mmoja ali-upgrade kwenye akaunti yangu, ikaniruka, yani ikarecycle, ikaenda kwa George ikarecycle, ikaenda kwa Eva ikarecycle, ikaenda ikatoa kwenye ka account ka juu ya Eva pale, tap, kakakaa. Nilikatafuta, yani nikatafuta kametoka kamena, kakaenda, nikasema sasa ndio hivyo vitu kwamba kazi ziko nyingi, mizunguko inakuwa mikubwa. Kwa hiyo tutoke kwenye hivi mizunguko hivi vya level 4, level 5, tutoke huko. Twende kwenye vimizunguko vya dola 640, dola 1200, dola elfu, yani mpigo mmoja umeamka umepata dola 1200, 1200 na 1280. Mpigo huu upgrade hii, hata kama sio upgrade, recycle ya mtu mmoja imetua kwako dola 1000, sio kama ya mtu wako. Au umeenda umejiposition sehemu ka top overflow, jamaa akatoka titititi, akapigwa. Kwani yule jamaa yangu ambaye nimewaonyesha hapa na dola 3000 na ngapi? Yes, ana upgrade tu. Ka upgrade level ya 8, kaenda akapigwa top overflow, nikampiga top overflow. Kapigwa top overflow, nikamwambia kaka, kaka, kaka umekula dola 640, upgrade. Akaenda level ya 7 pale aka upgrade. Tukaenda sasa hivi yuko level ya 8 huku, level ya 7 huku. Ananiambia kaka, ukitia level ya 9 niko mgongoni mwako hapa, sikuachi. Nikamwambia sasa mambo yako kwa una upgrade ili upate spillover.
Hayo mambo hayatakiwi. Sasa inabidi tupambane na watu wako hawa, tuwavute, sio unanimalizia tu mimi mizunguko yangu. Kwa hiyo tuko vizuri. Hicho ndicho kitu inatakiwa mfanye. Nadhani Forsage mmeielewa. Blockchain nilishawafundisha malipo, mkapata elimu ikawapa nguvu. Nikawafundisha Forsage nani cryptocurrency jana. Pale kuna mamilioni ya pesa hapo kwenye cryptocurrency. Tutaanza kuwafundisha cryptocurrency mkifika level ya 9. Watakaofika level ya 9 ndio tutaanza kuwafundisha cryptocurrency, na tutakuwa tunaenda kuwafundishia watu wao. Mimi nikiwa naongea na mtu sasa hivi, nikiwa naongea na mtu, wewe unafikiri anamwambia anza na level 3, labda nimuhurumie. Kuna siku tulikuwa tunaongea na mtu, mimi na Eva tulikuwa tunaongea na mtu mmoja, nikamwangalia machoni, nikamwambia wewe ni kiongozi, umeona inabidi uanze na level 6. Jamaa akawa kidogo kidogo hela, akamwambia twende level 5, kampigia mahesabu level 5. Sasa hivi hapo ukiwa unaenda unamuonyesha mtu milioni 40, alafu ukamwambia anza na level 4 ya sasa tunataka tukiwa tunaeleza una milioni 100, unamuonyesha, unaona hiki kitu kimenipa milioni 100, hiki kitu kimenipa milioni 100 katika miezi miwili na nusu, miezi mitatu, katika kipindi cha miezi mitatu kimenipa milioni 100. Hiki kitu ndugu kifanye, fanya ndugu yangu, matokeo haya hapa, rundo ila hapa, angalia hii hapa kitu fanya. Mtu anasema imekupa hii ngoma, sasa tufanye, nitakusaidia, haina shida. Nianze na ngapi? Kaka, anza na level 7. Ukishapiga level 7, mletee watu wako watano. Unaenda nakaa na watu wake watano, inapigwa kazi, inapigwa kazi, inapigwa kazi, inapigwa kazi. Ikishapigwa kazi, ikishapigwa kazi basi. Lakini sasa kama wewe ukikaa hapo kwenye vilevel 3, vilevel 4, utakuwa unacheza na hao hao watu. Maendeleo yatakuja, yatachelewa sana. Ndio maana spidi aliyopiga Moleka na wenzake kesho, yani kesho nitawasifia, yani mpaka, yani kesho nitawasifia, yani nitawasifia, yani hey, yani tungekuwa kwenye ukumbi napanda juu ya meza, yani nawasifia nikiwa nimepanda juu ya meza. Sema ili tamko naomba niliongee nikiwa nimepanda juu ya meza ili tuelewane. Sasa kesho sasa siwezi kupanda kwenye meza hapa, hawawezi kuniona. Lakini kazi ni nzuri. Namkaribisha Moleka. Moleka, hebu funga hapo kazi kama upo katika mazingira mazuri. Sababu tulianza na dakika 5, kwa hiyo tunamaliza na dakika 5. Karibu.
Yes, Mr. Goodluck. Yes, nikupongeze sana kwa training ya leo, lakini pia niwapongeze watu wote ambao tumekuwa nao. Binafsi toka jioni najifunza vitu vingi sana kutokana na presentation ya leo. Nafikiri watu wengi wameweza kuelewa, wameona ukubwa wa Forsage. Ya, huwezi amini muda mpaka huu unavyoongea, niko na leaders wangu, niko na viongozi wenzangu, tuko hapa Zauki Mlimani City, tunaendelea kuplani na kufanya kazi. Tunachokiangalia sio maneno, ni vitendo. Na ndio maana tumekubaliana kwamba kabla ya siku 60 tuwe tumefika level ya 12. Na wewe mwenyewe umejionea namna gani tunavyoenda, na hatutaki afike Moleka peke yake, no. Tumeshapiga hesabu, siku ya kwanza kuna uwezekano wa kufika watu 10, kwamba tunachotaka ndani ya siku ya kwanza watu 10 wote wafike level ya 12, na tumeshakifanyia kazi na kinafanyika vizuri. Hapa tunachokifanya ni kukamilisha, kwa sababu tumezidi siku 60. Ndio maana umeona mpaka muda huu tuko mahala hapa tumekaa, tunaendelea kuregister, tunaendelea upgrade level. Lengo ni tuhakikishe tunapata mafanikio, kwamba siku ya siku tuambie watu kwamba hii Forsage inalipa kwa kufanya 1 2 3. Sisi tumefanya na imeonekana. Kwa hiyo nikupongeze sana Mr. Goodluck kwa support yako unavyozidi kutusupport, lakini pia niwapongeze viongozi wenzangu wote ambao mpaka sasa hivi mpo huko unapiga kazi, mnawaelimisha, mnawaelekeza, mnaonyesha ukubwa wa fursa. Pongeze wageni wote ambao tumekuwa nao kwenye hii presentation yetu ya leo. Naamini nimejifunza vitu vingi sana na mmeona nguvu ya Forsage, kwamba sisi tunachokiangalia ni muda, kwamba unafanya hii kitu inakuchukua muda gani? Kwa sababu leo hii unakutana na mtu anakwambia mimi nipo na miezi mitatu, miezi minne, huu muda umeutumia kufanyia kitu gani? Kwa hiyo ndio maana sisi tumejipa siku chache kwamba ndani ya siku 60 tufanye jukumu 1 2 3, na sio afanikiwe Moleka wala Mr. Yohana, Mr. Kifaru, no, wafanikiwe timu nzima kwa pamoja. Hiyo ndio italeta ushindi na ndio tutaonyesha ukubwa wa platform tunaifanya. Kwa hiyo nipende kuwapongeza mabibi na mabwana. Nachoweza kuambia, kaa na huyo mtu ambaye amekuleta kwenye hii call, Akuelekeze ni mbinu gani tunaitumia, lakini mbinu yetu ni rahisi sana, kwamba unaanza kidogo na unakuja kumalizia level ya 12 ukiwa na hayo mapato yako makubwa, au tunasema hayo malipo yako mazima mazima. Kwa hiyo Mr. Goodluck, kwa sasa naomba nikuachie kijiti na niwapongeze viongozi wote ambao tumekuwa nao kwa hii call, lakini pia niwapongeze wale wageni wenzetu ambao tumekuwa nao na niwaambie kwamba waendelee kujifunza. Sisi tumewekeza katika elimu na uongozi. Tunaamini pasipokuwa na uongozi bora, pasipokuwa na elimu bora, watu hawawezi kufanya vizuri. Mamlaka zote zinazoziona duniani zina kiongozi na kuna elimu inatoka. Popote pale tukapoenda, lazima ukute kuna mmoja ni kiongozi, lakini na elimu anakupa. Leo nilikuwa namchekesha mtu mmoja kwamba ukitaka kujua kwamba uongozi na elimu ni vitu vya muhimu, hata unapoenda stendi kwa wale wapiga debe wana kiongozi wao. Ndio maana baada ya muda wanapokezana zile pesa kwamba sasa hivi ni wewe, weka pumzike. Maana yake nini? Wanaamini katika uongozi, lakini pia wanatoana hata elimu kwamba bwana, elimu ni 1 2 3. Kwa hiyo mimi ninachoweza kuamini kwamba hii platform yenyewe ipo, haina mtu ambaye anatuongoza juu, lakini sisi kama sisi, kama unavyotuambia Mr. Goodluck, sisi ndio tuwe viongozi, ndio tuwe mabalozi, na kikubwa watu waelewe nini wanakifanya. Hii ni platform kubwa sana ambayo inaweza kubadilisha maisha wengi endapo sisi tutaweka discipline na tukafanya kitu kutoka kwa imani. So naomba Mr. Goodluck mimi niishie hapo kwa sababu niko na viongozi wenzangu hapa, tukuache umalizie na sisi pia tuendelee na kazi yetu. Nafikiri by saa 7 tunaweza tukatawanyika kwa sababu bado tuna registration zinaendelea na ili kesho tuwe na majukumu mengine yaendelee. Kwa hiyo naomba niishie hapo, niwatakie usiku mwema bibi na mabwana, lakini niwaambie usilale bila kumwambia mtu aliyekukaribisha ni kitu gani kinaendelea. Yaani muulize maswali mawili kwamba we unaanzaje na unatakiwa kufanya nini. Hapo ndo atakupa majibu sahihi na utaelewa kwa nini Mr. Goodluck alikuwa anafundisha hivi vitu vyote. Yes, Mr. Goodluck, na mimi niishie hapo, niwatakie usiku mwema. Asante.
Asante sana kiongozi Moleka, umeeleweka na hongera sana kwa kazi ambayo mnaifanya hapo mlipo. Kwa kweli nina mategemeo makubwa sana na nyie. Mbegu ambayo tumeipanda kwenu mimi na Eva tunaiona inatoa matunda, na kesho naomba mtaongea kitu cha maana sana, mtaonyesha mafanikio na matokeo ambayo mmeyafanya na kila kitu kitakuwa vizuri. Mungu awabariki sana. Twende kwenye kuchati, nitawaunganishia video zote mbili, nitazituma zote kwa wakati mmoja, basi na ratiba tena ya kesho. Kwa hiyo kesho tutaunganisha sote kwa pamoja. Kwa hiyo tutafata ratiba moja. Kwa hiyo tukumbuke kuwahi. Bye bye, bye bye, bye bye.